Hawa na wao hawajaitumia kitu kama vile boat. Ilo wameishi tu kwa kijiji, kwa miaka yao yote. Sasa Safa nakauliza, unataka kusema tutakaa juu ya maji? Akaambiwa ndio, inaitagwa meli. Ate meli. Twende. Safa anaambiwa twende. Ai, Safa nakashindwa, mundu angegera atia mai iguru? Mtu anawezaje pita juu ya maji? Akaambiwa we utaona. Hai. Hai. Tumeona mengi lakini haya yamezidi. Rrrr, lakini walikuja kupiga lile meli mpaka sasa sikiza.
On water.
I'm walking on water. Hapa basi anadai yule Caleb. Kai. Kambo hii ni teknolojia ya watu wa kitambo kabla wajauawa na magonjwa. Walikuwa wametengeneza vitu zinaitagwa meli, hata kuna meli ilikuwa ingeweza kubeba watu maelfu. Kai. Ai, huyo tiorogi. Sasa Caleb wanadai huu ni uchawi. Alafu sasa we, nilikwambia nitakupea tu. Haya. Caleb ameanza kukatia. Kuna wanaume anakuwa na tabia mbaya. Caleb ameanza kukatia manzi wa Safan. Walikosa otherwise. Ikabidi wakuje sasa kupita design kama hiyo shasha. Washalala. Walala yaye. Waliendelea kutambaa tambaa design kama hii. Alafu sasa cheki. Caleb na huyu manzi wetu Annabel walianza kukatiana sasa ya life life. Cheki. Walianza kukatiana ni demu ya wenyewe. Kai ajarire no uhe akwenda no nguhe akwenda no nguhe nĩ ndĩrahoya no nguhe. Nĩ ũrimũ i nĩ ũrimũ ha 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 he mũndũ ũgũtinia gũtũ kuna mtu.